Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, fiqh iliyopesishwa kupitia mwangaza wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika kitabu Zaka na al-mas'alatu al-khamisa, ndiyo mashekhe, tumefikia katika masala ya tano ambayo inaeleza fil amwali allati tajibu fiha az-zaka, kuhusiana na mali ambazo zinawajibika ndani yake zaka. Wamesema wanawazuoni rahimahumullahu ta'ala kwamba tajibu zakatu fi khamsati ajnasin min al-amwal, kwamba inawajibika zaka katika aina tano za mali. Natumai tulianza kuangalia aina tatu za mali, ndio. Kwa leo tunaendelea aina ya nne na ya tano, lakini kwa kukumbushia tu ni kwamba tuliona katika mali zinazowajibika kutolewa zaka, ya kwanza ni bahimatul an'am, ambao ni nani hao? Ni wanyama hoa au wanyama hawa watatu kwa wanne ambao wanaitwa al-an'am, ambao ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wanyama hawa wanatakiwa watolewe zaka wakifikia kiwango maalum. Ngamia tulisema wakifikia wangapi? Naam, eti mashekhe, ngamia wakifikia wangapi tunaanza kutoa zaka? Nimesahau. Ngamia wakifikia watano ndio tunaanza kutoa zaka. Tena zaka yake na kuwa mbuzi tu wa mwaka takriban wa miaka miwili, sawa eh? Lakini ng'ombe wakifikia wangapi tunatoa zaka? Naam, 30. Ng'ombe wakifikia 30 tunaanza kutoa zaka. Na mbuzi na kondoo wakifikia wangapi? Naam, 40. Sawa eh? Mbuzi na kondoo wakifikia 40 na wakipitiwa na mwaka ndiyo tunaanza kutoa zaka. Sawa. Tayib. Na tukaona hadithi zinazoeleza makemeo mbalimbali ya yule mtu ambaye anayo mali lakini akawa hatoi zaka. Kwa hiyo tukaona bahimatul an'am, wanyama, lakini pia tukaona an-naqdan, yani thamani mbili ambazo ni dhahabu na fedha. Hizi ni mali ambazo zinatakiwa zitolewe zaka, na ndani yake kunaingia nini? Hizi pesa ambazo tunazotumia zinaingia katika kundi la an-naqdan, thamani mbili. Lakini pia tukaona kwamba urudhu tijara, bidhaa za biashara ambazo zimewekwa kwa ajili ya biashara, hizi nazo vile vile zinatolewa zaka. Kwa hiyo tunaendelea na ya nne, alhububu wathimar, yani nafaka na matunda. Nafaka na matunda, kwa maana anasema alhubub, nafaka, hiya kullu habbin muddakharin muqtati, ni kila nafaka ambayo inaweza kuhifadhiwa na ambayo inatumika kama ni chakula. Sawa eh? Kullu habbin ni kila nafaka, muddakharin, ambayo ni yenye kuhifadhiwa, yani inaweza kukaa kwa muda katika ghala, katika godauni, katika sehemu mbalimbali inaweza kuhifadhika. Muktate, tena ambayo inatumika kama ni chakula, watu wakala wakashiba. Min shairin, ikiwa ni ngano, wa qamhin, na aina pia ya ngano. Shairi ni shairi, sawa eh? Qamhin ni ngano, wa ghairihima, na nyinginezo katika aina mbalimbali za nafaka. Hapo utakuwa unaingia nini? Mchele, sawa eh? Mahindi, sawa, yanatumika kama ni chakula, ndio eh? Na nafaka zote hizi, maharage, kunde, mbaazi, zote unaweza ukazihifadhi, lakini pia zinaweza kutumika kama ni chakula, watu wakala wakashiba, si ndio mashekhe? Kwa hiyo zote hizo kama mtu analima basi ajue kwamba akifikia kiwango fulani cha mazao yale aliyovuna, basi anatakiwa atoe fungu fulani la zaka pale, na hiyo ni kuanzia pishi takriban 300 na kuendelea, sawa, pishi 300 na kuendelea. Kwa hiyo takriban kuanzia pengine labda kilo kwa kilo pengine inaweza kufika kama kilo ngapi? 900 huko na sawa. Kwa hiyo karibu kilo 1000 ndio tunaweza kuanza kutoa zaka. Kwa hiyo sio kwamba ni mavuno machache, ni mavuno makubwa ambayo ndiyo ambayo yanayoangaliwa kwa ajili ya kutoa zaka. Wathimar, na matunda yaliyokusudiwa, hiya tamru wazabibu, ni tende na zabibu. Tende na zabibu hizi zinatolewa zaka. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na mutoe katika vile ambavyo tulivyokutoleeni katika ardhi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na toeni katika vile ambavyo tulivyokutoleeni katika ardhi. Na ukamilifu wa aya kama ilivyo katika Suratul Baqara aya ya 267, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, yani enyi mlioamini toeni katika vizuri ambavyo mlivyovichuma. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vile ambavyo tulivyokutoleeni katika ardhi. Na aya hii imetangulia katika urud at-tijara, tulipoangalia bidhaa za biashara imetajwa aya hii, na wakasema wanazuoni kwamba min tayyibati ma kasabtum, vizuri ambavyo mlivyovichuma, yani almuradu bi hadhihi alaya zakat urud at-tijara, zaka ya bidhaa za biashara. Sawa. Kwa hiyo toeni katika vizuri mlivyovichuma, wa mimma akhrajna lakum min al-ardhi, na katika vile ambavyo tulivyokutoleeni katika ardhi, yani mmelima, nyie mmejua kuweka tu pale, lakini kuotesha na kuumba hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumekutoleeni katika ardhi. Wa qawlihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa atu haqqahu yawma hasadi, na toeni haki yake hayo mavuno siku ya kuvunwa kwake. Wa atu haqqahu yawma hasadi, na toeni haki yake siku ya mavuno yake, kama ilivyo katika Suratul An'am aya 141. Kwa hiyo hii zaka hii ya mazao tunaona hapa kwamba inakuwa ni kwa kile kipindi cha mavuno. Kipindi cha mavuno ndo ambacho tunachotoa zaka, sawa eh? Kwa hiyo matunda mengine ambayo yanaweza kuharibika na ambayo hayatumiki kama ni chakula, Hayo hayatotakiwa kutolewa zaka. Sawa, mfano kama matikiti, machungwa na nini, sawa, hayatumiki kama ni chakula, hayo hayatotolewa zaka kwa sababu hayahifadhiki. Mfano yakaweka yakakaa, yanaweza yakaharibika, tofauti na nafaka au tende au zabibu, ukiikausha zinakaa kwa muda mrefu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo uzuri tuikamilishe hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini toeni katika vizuri mlivyovichuma. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, na toeni katika vile ambavyo tulivyokutoleeni katika ardhi. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna, na wala msikusudie kile kibaya ndio mkakitoa. Yani ukaona ukakusanya kusanya vile vibovu vibovu ukaviweka pembeni, ndio vile ndio ukatoa zaka. Hapana, imekatazwa hiyo. Wala tayammamu alkhabith, wala msikusudie kibaya, minhu tunfiquna, ikawa katika hicho ndo mkatoa. Walastum biakhidhihi, na nyinyi hamkuwa ni wenye kuchukua. Walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi alfaka, mlazimishwe wewe mwenyewe kutumia hutumii. Ukiambiwa kula hichi basi huli. Kwa hiyo yani, walastum biakhidhihi, na nyinyi hamkuwa ni wenye kuchukua, illa an tughmidu fihi, isipokuwa kwamba mmefumba macho, yani ndo tunachukua hiyo, hakuna jinsi. Sawa eh? Usiwe hivi. Kwa hiyo hiyo inaingia katika zaka, lakini inaingia pia katika sadaka. Utoe kitu ambacho ni kizuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, hakika Allah ni mzuri, anapenda uzuri. Kwa hiyo wa'lamu anna Allaha ghaniyun hamid, na tambueni ya kwamba Allah ni mkwasi, yani hahitaji. Msije mkadhani kwamba mkitoa hiyo zaka ndio atanufaika Allah subhanahu wa ta'ala. Atanufaika ni wenyewe, na ni mwingi wa kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu asije akawa kama wale watu wa kisa cha ashabul janna, watu wa bustani ambao kimesimuliwa kisa chao katika sura gani? Suratul Qalam, naam, ambapo wamevuna, yani wamelima, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia shamba lile likastawi vizuri, mazao yakastawi vizuri. Sasa siku ya mavuno ndo wakaambizana, sasa twendeni usiku usiku, kiza kiza, masikini wasije wakatuona wakatusikia. Sawa eh? Na walipofanya hivyo, basi wakakutia tofauti kabisa na vile ambavyo walivyotegemea. Kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hakika sisi tumewajaribu hao waliotajwa hapo nyuma katika wale makufari wa Quraysh, kama balawna ashabal janna, kama ambavyo tulivyowapa mtihani wale watu wa bustani, konde fulani hivi, shamba. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, pindi walipoapa ya kwamba watavuna asubuhi, wakipambazukiwa basi watakwenda kuvuna mazao yake hapo ikiwa asubuhi. Wala yastathnun, lakini hawakusema inshallah, yani hawakuvua yale maneno yao. Istithna, yani kuivua jambo, nasema isipokuwa kadhaa, isipokuwa kadhaa. Kwa hiyo hawakusema kwamba tutakwenda kuvuna asubuhi insha Allah, wallahi tutakwenda kuvuna shamba letu na mazao yaliyomo ndani yake.
Basi fatafa alaihim taifun min rabbika wa hum naimun, basi lilitokea tukio juu ya shamba lile, tukio ambalo linatoka kwa Mola wako hali ya kuwa wao wamelala. Tukio la moto kuunguza lile shamba lao lote. Kwa hiyo faanzala Allahu alaiha naran aharqatha laylan, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha moto ambao ukaunguza shamba lile lote usiku, wahum naimun, nao wamelala. Kwa hiyo fa asbahat kasarim, likapambazukiwa shamba lile asubuhi, kasarim, yani kalleili almudhlim, kama vile usiku wa kiza, yani jivu tupu. Neema hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaibadilisha ikiwa kwamba hukumshukuru Allah. Na hivyo ndivyo Allah azza wa jalla anavyoleta adhabu yake na mtihani wake. Kwa hiyo shamba lile likawa kama usiku wa giza. Fatanadau musbihin, wakaanza kuitana asubuhi, njoni njoni njoni. Wakakusanyana, ile ndo mipango ile, jamani, twendeni tukavune. Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, ya kwamba nendeni kondeni mwenu ikiwa mnataka kuvuna, twendeni basi tukavune, twendeni. Fantalaqu wahum yatakhafatun, basi wakaondoka huku wananongonezana, tukipata hii tutagawa hivi, tutauza hichi, tutafanya hivi. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskini, ya kwamba leo hii hata maskini mmoja asiingie, asiingie pale, asiguse maskini, maskini wasiguse kabisa. Wenyewe hawana habari kwamba kule hakuna kitu. Waghadau ala hardin qadirin, na walikwenda asubuhi nao wameshikilia azimio lao lile lile la kwamba mali ile hawatofaidika maskini, watanufaika wao tu. Falamma raauha qalu inna ladallun, pindi walipoliona sasa lile shamba wakasema sisi tumepotea au sipo hapa, tumekosea njia. Wasema kwamba sisi tumepotea, jamani, tumepotea, sipo hapa. Ndio mambo ya Allah, nabadilisha jambo kwa mpwepweso tu wa jicho, sekunde tu jambo lishabadilika. Bal nahnu mahrumun, hapana, bali sisi tumenyimwa zile kheri ambazo tulizozitaka na neema ambayo tulikusudia. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, akasema wakati na kati wao, yani yule mbora wao, je, sikukwambieni laula tusabbihun, kwa nini msimtakase Mwenyezi Mungu? Yani mkamtakasa na kukubali yale makosa. Alam aqul lakum halla tastathnuna wa taquluna insha Allah, akamwambia kwamba kwa nini, kwani sikukwambieni nyinyi kwamba mseme insha Allah, mkitaka kufanya jambo mseme insha Allah. Kwa nini msimtakase Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin, wakasema utakasifu ni wa Mola wetu, hakika yetu sisi tumekuwa ni madhalimu. Faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakawa wanaelekeana wao kwa wao kulaumiana tena, na lawama hazifai tena baada ya hapo, majuto mjukuu. Qalu ya wailana Inna kunna taghin, wakasema ole wetu sisi, hakika yetu sisi tumechupa mipaka. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun, yani asa Mola wetu akatubadilishia kilicho bora zaidi kuliko hiki, hakika sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu. Kwa hiyo wakatubia kutokana na makosa yao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema kadhalika aladhab wal adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Hivyo ndivyo Allah anavyoleta adhabu, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi lao waja wangelikuwa wanajua. Kwa hiyo kisa hichi, kisa cha ashabul janna, watu wa bustani, kina mafunzo makubwa sana ya kwamba mtu unapopewa neema ya mali, basi usijikumbizie wewe tu, angalia kwanza nini anachokitaka Mola wako kupitia mali ile, na usijione kwamba wewe ndo mjanja. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukufilisi dakika tu. Wangapi na wangapi walikuwa mabilionea, lakini Allah Azza wa Jalla kawashusha. Na wangapi wangapi katika maskini Allah Subhanahu wa Ta'ala kawanyanyua. Kwa hiyo hayo ni matashi yake Allah Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na mali basi aiangalie vizuri ili asije akaondoshewa neema hiyo na Allah Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo zaka ya hubub na thimar, akasema wa kaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fima saqat as-samau wal uyunu au kana athariyan al-ushru, yani katika yale mazao ambayo yamenyeshezewa na mvua. Fima saqat as-samaa, katika yale mazao ambayo yamenyeshezewa na mvua. Samaa maana yake ni mbingu, lakini hapa ilichokusudiwa nini? Ni mvua, sababu mvua inatoka mbinguni. Wal uyun, na chemchemu, yale mazao ambayo tayari yanamwagiliwa, kwa maana huna haja ya kuyamwagilia yenyewe, vyanzo vya maji vipo, mvua, mito, chemchemu, sawa eh? Au kana atharian, au akawa anajiotea yenyewe tu. Ndio akasema hapa chini, wa huwa alladhi yashrabu bi'uruqihi min ghairi saqi, na haya ni yale ambayo mazao yanayofyonza kwa ile mizizi yake bila ya kumwagiliwa. Yanafyonza yenyewe kwa mizizi yake bila ya kumwagiliwa. Kan yakuna fi birkatin wa nahwiha, kama vile kuwa katika birika, yani hodhi na mfano wake. Yasubu ilayhi min ma'i al-matari, ambayo yanamwagiliwa na maji ya mvua. Fi sawaqi, katika eneo tashuku lahu, ambalo imepasuliwa, yani yametengenezewa njia yakawa maji yanakwenda kule. Au yakunu almau qariban minhu, au maji yakawa yako karibu. Fayashrabu biuruqihi, mimea ile ikawa inakunywa kupitia ile mizizi yake. Kalladhi yakunu qariban min al-anhari, kama yale mazao yanayokuwa karibu na mito, sawa eh? Kwa hiyo hayo ndio yanaitwa atharia. Hayo yanatakiwa al-ushru, zaka yake itolewe ni ushru. Ushru yani fungu moja katika 10, inatokana na ashara. Ushru inatokana na ashara, sawa eh? Kama vile thuluth inatokana na thalatha, rubu inatokana na arba, khumus inatokana na khamsa. Sawa. Kwa hiyo tukisema ushr maana yake ni moja katika 10 ndio ushr. Kwa hiyo kama pengine umepata labda pengine kilo 1000 mathala yale mazao, kwa hiyo ushuru yake itakuwa ngapi? Kilo ngapi? 1000 ukigawa kwa 10 100, au sio? Kwa hiyo tutatoa kilo 100 kwenye kilo ngapi? 1000. Umepungukiwa nini?
Kilo 100 katika kilo 1000, kilo 900 zote lakini kilo 100 tu hizi za maskini na mafakiri. Hiyo ndiyo zaka katika yale ambayo yamejiotea yenyewe, hujafanya juhudi kubwa ya kumwagilia na kutilia mbolea na hivi, sawa eh? Wa fima suqiya bin nadhi, na katika yale yaliyomwagiliwa kwa umwagiliaji. An-nadhi yani al-ibil, anakusudia ngamia, allati yuhmalu alaiha alma'u lisaqi az-zar', wale ambao wanaobebeshwa maji kwa ajili ya kumwagilia mimea. Walikuwa wakiwatumia ngamia, sawa. Na sisi tunawatumia ng'ombe mathalan, sawa eh? Kama kulimia au kumwagilia. Lakini siku hizi tena ndo watu wanatumia teknolojia, anapasua sijui pipe zile na mwagilia. Kwa njia yoyote ile, almuhimu kwamba unamwagilia, unagharamika katika kumwagilia. Nisful ushr, zaka yake ni nusu ya lile fungu, ni nusu ya ile ushr, ile moja katika kumi, nusu yake, sawa eh? Nisful ushr, nusu ya ushr, yani ile moja katika kumi, nusu yake tayari eh? Kwa maana katika hizi kilo 1000 nisful ushri itakuwa ngapi? Itakuwa kilo ngapi? Kilo 50. Sawa, kilo 50 inaangaliwa na vile ulivyogharamika. Umeelewana vizuri eh? Tayib. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari min hadithi Ibn Umar. Tayib. Ya tano, al-maadin war-rikaz. Katika vitu ambavyo vinatolewa zaka ni maadini na rikaz. Rikaz ni kama hazina, tunaweza kusema ni hazina ya ardhini. Wakasema almaadinu, maadini, hiya kullu ma kharaja min al-ardi, ni kila ambacho kinachotoka katika ardhi, mimma yukhlaqu fiha, katika vile ambavyo vinavyoumbwa ndani yake. Yani sio vitu ambavyo vimewekwa na mtu au vimewekwa na kiumbe yoyote hapa, ni maumbile tayari. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba ardhi ile ina vitu vya thamani kama hivyo maadini. Kwa hiyo hiya kullu ma kharaja min al-ardh, ni kila ambacho kimetoka katika ardhi, mimma yukhlaqu fiha, katika vile ambavyo vinavyoumbwa ndani yake, min ghairi wad'i wadi'in, bila ya kuweka mwekaji. Min ghairi wad'i wadi'in, bila ya kuweka mwekaji, mimma lahu qimatun, katika vile ambavyo vina nini, vina thamani. Mimma lahu qima, katika vile ambavyo vina thamani, kadhahabi walfiddati wannuhasi wa ghairi dhalik, kama vile dhahabu na fedha na shaba na vinginevyo. Vyote hivyo vina thamani na vyote hivyo tunaviita ni madini, sawa eh? Kwa hiyo na tanzanite imo hapo na madini mengineyo ya chuma, sawa eh? Mafuta, sawa eh? Yote hayo ni vitu vya thamani, kama ambavyo tunavyoambiwa kwamba sasa hivi kumegundulika mafuta Zanzibar, ni neema Allah atudumishie neema hiyo na tujalie tuitumie katika njia zinazofaa. Tayib. Warikaz, na rikaz hii huwa ma yujadu fil ardi, hivi ni vile ambavyo vinavyopatikana katika ardhi, min dafaini aljahiliya, katika vizikwa vya zama za ujahilia, yani katika vizikwa vya zama za zamani zilizopita. Pengine mtu alikuwa na mali zake, dhahabu, fedha, kazihifadhi vizuri katika sanduku, kenda kuzifukia pahala huko, hajamwambia mtu, na yeye mauti akamfikia, ikawa ndiyo Mali ile iko chini ya ardhi. Kwa hiyo ikitokezea ndo mtu umefukua, umekuwa na shughuli zako, unajenga au unalima, umekutia, kwa hiyo kitu kile ukikipata kina zaka yake, sio ufurahikie tu kuokota, ile ina zaka yake. Wadalilu wujubi zakati fil maadini warikazi, na dalili ya kuwajibika zaka katika maadini na rikaz, umumu qaulihi ta'ala, ni ujumla wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika aya iliyotangulia, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika vizuri ambavyo mlivyovichuma, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vile ambavyo tulivyokutoleeni katika ardhi. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika vizuri ambavyo mlivyovichuma, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vile ambavyo tulivyokutoleeni katika ardhi. Kwa hiyo katika toleeni katika ardhi ndio hivyo hayo mazao, lakini pia na katika haya maadini ambayo tunayoyapata au rikazi. Qala al-Imam al-Qurtubi fi tafsirihi, amesema al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, yani an-nabat wal-maadin wal-rikaz, anakusudia hapa yani mimea, yani mazao hayo yanayopatikana na maadini na hizo hazina zilizohifadhiwa katika ardhi. Sawa eh? Na ndio maana tunaambiwa kwamba ukiwa na kitu, ukiwa na mali au ukiwa na kitu chochote, usiache kuandika kuhusia. Sawa, utakuwa unapoteza vitu, watakuja kunufaika watu wengine, wakati wewe pengine kizazi chako kina haja na mali ile. Innaka antadhara warathataka aghniya, kama alivyoambiwa Saad bin Abi Waqqas Mtume, hakika yako wewe waache hao warithi wako ni matajiri, khairul lak, ni bora zaidi kwako, min an tatrukahum yakufuna nnas, au kama qala sallam, kuliko kuwaacha wakawa masikini wanaombaomba watu, yatakaffafuna nnas, wakawa wananyoshea nyoshea viganja watu, yeye ni gaidi. Waache warithi wako wanajiweza, hiyo ni bora zaidi. Hapo alimwambia alipokuwa anataka aitoe mali yake yote, akamwambia hapana, waache warithi wako warithi. Tayeb. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa fi rikazi alkhumus, na katika rikaz inatakiwa itolewe alkhumus. Fi rikaz, na katika rikaz alkhumus, inatakiwa itolewe alkhumus. Yani kwa mfano umekutia pengine gramu 50 za dhahabu kwenye hilo kasha ulilolipata, umekutia gramu 50 za dhahabu. Kwa hiyo khumus yake itakuwa ngapi? Gramu ngapi? Hiyo 50 ukigawa kwa 5 unapata ngapi? 10, sawa? Kwa hiyo zile gramu 10 zile ndio itakuwa zaka ya ile rikazi. Umefahamiana vizuri mashehe? Utatoa zaka alafu iliyobaki tena itakuwa ndio chako. Hii ni tofauti na luqata, kiokotwa. Kiokotwa hicho inakuwa sio chako, hicho ni cha yule aliyekipoteza. Ndio maana inatakiwa tukitangaze. Aliulizwa Mtume sallam kuhusiana na luqata, akasema i'rif ifasaha wa wikaaha, wewe jukumu lako ukiokota, tambua kile chombo chake na namna kilivyofungwa, sawa, kimefungwa vipi, na tambua, angalia, alafu kifunge vile vile. Thumma arifha sana, kisha kitangaze mwaka mzima. Tangaza mwaka mzima katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, kila njia ya matangazo tangaza, jamani, nimeokota kitu fulani, mwenyewe aje akitambue, ndo atapatiwa. Sio tena ndo useme kwamba nimeokota pesa kiasi fulani, kila mtu atakuja kusema zake. Au wewe sema tu nimeokota kitu fulani, mwenyewe aje. Sasa yule atakapokuja ndo utamuuliza yale maswali.
Fa in jaa sahibuha, akasema Mtume sallam, akija mwenyewe sawa, wa illa fasha'nuka biha, kama hakuja basi wewe utakitumia sawa. Umepita mwaka mzima tokeo uokote, hakuja mwenyewe utatumia. Lakini je, akija baada ya mwaka vipi? Ndio itakuwa basi eh? Hapana, umlipe au kama atakusamehe sawa, lakini ile ni haki yake, umlipe. Kwa hiyo fi rikazi alkhumus, hadithi hiyo muttafaqun alayhi. Wa ajma'at al-umma, na ukakubaliana umma ala wujubi zakati fil maadini, juu ya wajibu wa zaka katika nini? Maadini. Tayari hapo umma umekubaliana juu ya wajibu wa zaka katika maadini. Tayeb, masala ijayo hii inaeleza almas'alatu salisa fi alhikmati min ijabi zaka, kuhusiana na hikma ya kuwajibisha zaka, wa ala man tajibu, na kwa nani inawajibika, shurutu wujubiha, yani masharti ya kuwajibika kwake. Masala hii inshallah tutakuja kuiangalia katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Waleo tuteni hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali basi nakaribishwa. Hakuna, darsa imefahamika vizuri inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.